Labda mtu anahitaji labda akupe mkataba, uende ofisini zile umechomekea, upige kazi mwezi wa kwanza ulipwe mpunga na nini.
Mimi nishakwambia tayari nao kazi, mtu anaweza mimi kuja kunipa deal kwamba bana Nikki wa Pili kama brand tunaweza tukafanya 1 2 3. Kwa hiyo kazi ndo kazi. Mimi ukiongea kunipa kazi ni kunipa deal. Kwangu ndo maana ya kazi.
Kuna changamoto yetu msanii kukosa elimu labda ya chuo kikuu katika mziki wa kizazi kipya.
Hapana, kwa sababu hauhitaji degree kuandika mashairi au kuperform. Sema ukipata elimu inakuongezea faida zaidi kama msanii. Yeah.
Ni kweli kwamba katika kusaini mikataba ya kimataifa hizi labda MTV ni nini, Coke Studio na nini, yale madili pia ukiwa hujasoma anaweza akakupita kushoto mzee.
Hapana, hapa mjini wasome kibao, wana sheria kibao, unawapa kazi tu. Yeah.
Au sio?
Sio jambo gumu.
Tuzungumzie mzee project zenu. Nilikuwa nasikia washikaji kutokea Arachuga huko Arusha wana mind kwamba Weusi zamani tulikuwa tunawapenda kwa sababu walikuwa wanachana. Sasa hivi Weusi wamebadilika na nini, mdundiko. Yaani sio Arachuga tena mzee. Ile ngumu kubungu imepotea. Naongeaje?
Hawa watakuwa watufahamu Weusi. Weusi toka tunaanza tumekuwa tuna miziki aina nyingi. Joh Makini ngoma iliyomtoa inaitwa Chochote Popote. Ngoma yangu ya kwanza maarufu sana inaitwa Haya, ukiacha Good Boy. Kwa hiyo hiyo ndio Weusi toka since day one. Weusi ni watu ambao ni wabunifu wa sound, style na watu wanajua kubuni flow, ni flow ambazo hazina formula. Kwa hiyo sisi tunaendelea kubuni, tunaendelea kuinnovate, tunaendelea kutafuta kitu kipya. Yeah.
Mpaka singeli mzee, sasa unaweza kufanya.
Itategemea kama beat itaruhusu michano na itaruhusu fikra zetu na kile ambacho tunakiimagine kwa wakati huo, inaweza kufanyika.
Lord Eyez mwanangu vipi? Yuko Weusi mtu nne sahihi au
Project mpya za Weusi zinazokuja zitakuwa zina maswali ya zina majibu kwa maswali yote haya.
kwamba atakuwepo Lord Eyez ndio?
Subiri project zije.
Au sio? Labda kuwepo kwa Lord Eyez Weusi inaongeza nini Weusi? Kwa Weusi.
Ni moja ya nguzo zetu kama Weusi.
Lakini akija Lord Eyez kwenye Weusi unaona kutakuwa na utofauti jinsi anavyofanya kazi kurap na nini, amesimama katika ngumu pia ya kufoka zaidi. Pia itopunguza labda uso kwa shazoea kwenye mandhari fulani na nini na nini.
Hapana, labda kama toka kitambo ni mtu anapiga style nyingi, mabeng kama unakumbuka. Kwa hiyo ndio maana tukaanza kuwa kundi, kwa sababu ukisikiliza ngoma yake na Damian Soul, ukisikiliza Watu Wezi, ukisikiliza Sanaa, Lord Eyez ni mtu ambaye yuko diversity, ni mtu wa kuhama. Sisi sio watu wa kukaa kwenye style moja. So sio sisi, sio aina yetu ya muziki hiyo.
Weusi mmekuwa ni watu kama ambao mmelelewa na baba mmoja mama mmoja, maisha yenu hamtaki kuposti mahusiano yenu kivile na mhitaji mambo yenu yawe public, lakini wasanii wenzenu wanafanya hivyo kwenye Bongo Flava. Nafikiri kwa nini iwe hivyo?
Nafikiri kila mtu anafanya kile kitu ambacho anaamini ni yeye. Sisi tunachokifanya ndio sisi, na wengine wanachokifanya nafikiri ndio wao. Yeah.
Kwamba kumposti mpenzi wako ni vibaya?
Hapana. Mimi sijaona kama ni vibaya.
Kwa nini hujawahi kumposti labda?
Mimi nimewahi kumpost, lakini nimekwambia sio mpenzi, kuna vitu vingi sana sijawahi kuvipost. Kwa hiyo nitapost vile ambavyo mimi naona napenda kupost na vile ambavyo sipendi kupost sitavipost.
Na ukifunga ndoa Nikki tutajua?
Sijajua kwa sababu nikishafika hiyo experience ndo nitajua.
Kitu gani ukiogopa sana kwenye ndoa na mziki wako mwana?
Mimi hamna kitu nakiogopa kwenye ndoa. Hapana.
Kuna zile kwamba unaaga mpenzi wako unaenda club kupiga show kama hivi ambapo tumekutana mzee, haina ugumu wote kumwaga wife, unamwacha amelala, unakuja kupiga show huku, unarudi kesho yake ya pili, au unasafiri kwenda Nairobi unakaa wiki.
Kawaida tu, watu wengi sana wanafanya kazi za kusafiri. Kuna watu sasa hivi wako Dodoma, familia ziko Dar, wanafanya kazi. Kuna watu ni madereva wanasafiri kila siku, kuna watu ni marubani wanasafiri kila siku, kuna watu ni wafanya biashara wanaenda China, wanaenda wapi. Ni kitu cha kawaida.
Anyway, la mwisho mwanangu, mdundiko imezidi milioni 4 video.
Sisi sio taasisi waga tuongee mambo ya budgets toka tumeanza. Sisi budget pekee ambayo tunaiongelea kwenye video yetu si ni ubunifu. Ukituuliza video yetu yote huwa tunawekeza nini, tunasema tunawekeza ubunifu.
Tegemea Nikki wa Pili kusafiri kwenda kufanya video labda South Africa.
Tegemea chochote tu, kwa sababu hata wewe mwenyewe labda mwaka mmoja na ukutegemea kama mwaka tutakuwa bado tutafanya hii interview. Kwa hiyo sifa ya maisha ni kwamba mara nyingi future haijulikani, ni kujiandaa tu na future.
Sio.
Yeah. Cha mwisho ni kuambia kwamba Jumanne ni birthday yangu na nitakuwa na ngoma yangu mpya. Kwa hiyo
Ya kuchezeka au ya kwa
majibu yote yatapatikana Jumanne. Bado siku mbili, ni leo na kesho na kesho.
sio.
Info Channel. Subscribe now.